Kitabu cha Mathayo sura ya 26. Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simon mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Wakati huo mmoja wa wale tenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu akamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda, mmoja wa wale tenashara, akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, Salam Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, Rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyoosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyoosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopaswa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Wasiuone, wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema. Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru! Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wakajibu akasema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema, ewe Kristo, tufumbulie, ni nani aliyekupiga? Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe ummoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 tunaenda kufanya maombi ya kuvunja maagano ya damu. Haya ni maombi maalum kwa ajili ya familia ambazo zinafuatiliwa na maagano ya kiroho. Lakini pia ni maombi maalum kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu maadam umezaliwa na upo hai, kuna familia inahusika na uwepo wako. Na tangu bustani ya Eden, shambulizi la kwanza la kiroho lilianzia kwenye familia. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, vizazi vyote vilivyofuata baada yake vilipata na madhara ya kiroho, lakini chanzo kilianzia kwenye familia. Na mpaka leo hii, shetani anapotaka kuharibu maisha ya mtu, anaanzia kwenye familia. Na anafanya hivyo kwa sababu familia tunazotokea ndizo zimebeba chimbuko la maisha yetu. Sasa shetani anapotaka kukaa ndani ya familia kwa muda mrefu, mbinu anayoitumia ni kufunga agano na familia. Na anapotaka kumtesa mtu kwa muda mrefu, huwa anasimamia agano alilolifunga na familia ya huyo mtu. Labda niseme na wewe moja kwa moja ili uweze kuelewa jambo hili vizuri. Unisikilize. Shetani anapotaka kukaa kwenye familia yako kwa muda mrefu, mbinu anayoitumia ni kufunga agano na familia yako. Anaweza akafunga agano na baba yako mzazi. Anaweza akafunga agano na mama yako mzazi. Anaweza kufunga agano na mzee wa familia au mtu yeyote atakayekubali kuingia agano na shetani. Sasa ukija kuzaliwa wewe, shetani akitaka kukutesa kwa muda mrefu, atasimamia agano ambalo baba yako alilifunga na shetani. Atasimamia agano ambalo mama yako alilifunga na shetani. Atasimamia agano ambalo waliokutangulia walifunga na shetani. Tunaenda pamoja. Sasa kwa tafsiri, agano maana yake ni mapatano baina ya pande mbili yanayosimamiwa na mamlaka ya kiroho inayotoka kwa Mungu au kwa shetani. Sasa nimekwambia leo tunaenda kufanya maombi ya kuvunja maagano ya damu. Ukisikia agano la damu, maana yake ni agano linalofuatilia damu ya familia. Kwa mfano, baba wa familia anapoenda kwa mganga alafu akachanjwa chale kwenye mwili wake, ile damu inayotoka baada ya kuchanjwa ndiyo inatumika kufunga agano la damu. Kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni kwamba ile damu ya huyu baba inatumika kama kiwakilishi cha watoto wake wote. Kwa hiyo hata kama watoto hawajashiriki hicho kitendo, katika ulimwengu wa roho wanakuwa wameunganishwa kwenye agano la damu lililofanywa na baba yao. Sasa ikitokea huyu baba akafa, ile miungu au yale mapepo yataanza kudai nafsi za hawa watoto, yataanza kutesa maisha ya hawa watoto, na lengo la kuwatesa ni ili kuwalazimisha waendeleze agano ambalo baba yao aliingia na shetani. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu kwamba tunapozungumzia agano la damu, si lazima wewe binafsi uwe umeshiriki moja kwa moja. Kinachotumika ni sampo ya damu iliyotoka aidha kwa mzazi wako au kwa ndugu yako wa damu moja. Na nitakufundisha namna ya kuomba ili kujiondoa kwenye hayo maagano. Lakini kwanza nataka nikushirikishe kwa uchache njia ambazo shetani anawaingiza watu kwenye agano la damu. Na Mungu Roho Mtakatifu akufungulie akili yako na nafsi yako upate kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njia ya kwanza, watu wanaingia kwenye agano la damu kwa kuchanjwa chale. Mganga wa kienyeji anapokuchanja chale kwenye kifua au kwenye paji la uso au kwenye ulimi au kwenye mikono au kwenye mgongo au kwenye miguu au sehemu yoyote kwenye mwili, anachokitafuta ni damu yako. Kwa hiyo anapokuchanja, moja kwa moja yale mapepo ya utambuzi yanachukua damu yako na kuipeleka kwenye madhabahu ya giza, halafu yanakuunganisha na agano la damu kwenye hiyo madhabahu. Kumbuka, damu na madhabahu ni vitu vinavyofanya kazi pamoja, na watu wengi sana wameingia kwenye agano la damu kwa njia hiyo. Njia ya pili, watu wanaingia kwenye agano la damu kupitia ndoto. Ni muhimu ufahamu ya kwamba agano linaweza likafungwa kwa njia ya ndoto. Ukisoma kwenye maandiko unaweza kuona Mungu alifunga agano na Ibrahim kwa njia ya ndoto, na shetani anafanya hivyo hivyo pia. Kwa mfano, ukiota unaumwa halafu kwenye ndoto ukawa unaongezewa damu, hiyo ni ishara ya kukujulisha kwamba unaingizwa kwenye agano la damu. Ukiota unachomwa sindano, ni ishara ya kuingizwa kwenye agano la damu. Ukiota unazini, ni ishara ya kuingizwa kwenye agano la damu. Ukiona mtu anakushambulia kwa kukung'ata, ni ishara ya kuingizwa kwenye agano la damu. Unanisikiliza vizuri? Njia ya tatu, watu wanaingia kwenye agano la damu kwa sababu za urithi. Kama wazazi wako waliingia kwenye agano la damu, na kama hawakufanya maombi, kama hawakufunguliwa kwa maombi, lile agano litakufuatilia na wewe pia. Kwa hiyo utakuwa upo kwenye agano la damu, lakini ni agano la urithi. Njia ya nne, watu wanaingia kwenye agano la damu kwa kuzini. Ukizini na mtu katika ulimwengu wa roho, unakuwa umeingia naye kwenye agano la damu. Na kama huyo unayezini naye amerithi vifungo vya maagano ya damu kutoka kwa wazazi wake, vile vifungo vya maagano vinakuingia na wewe. Na watu wengi sana wameshikwa kwenye hili eneo, na ndio maana kati ya dhambi ambazo zina madhara makubwa ya kiroho ni dhambi ya uzinzi. Na ndio maana neno la Mungu linasema tuikimbie zinaa, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Sasa zipo njia nyingi, lakini nimekueleza kwa uchache ili tupate nafasi ya kuomba. Na kitu ambacho haya maagano ya damu yanafanya ni kwamba yanampa shetani uhalali wa kukaa kwenye maisha ya mtu kwa muda mrefu. Yanampa shetani uhalali wa kumtesa mtu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiomba, tatizo linapoa, lakini linarudi tena. Na kinachofanya tatizo lirudi ni kwa sababu ya lile agano la damu linalofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Lakini habari njema ni kwamba upo msaada ndani ya Yesu tunaoweza kuutumia na kujitoa kwenye maagano ya damu yanayofuatilia maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 na 28, neno la Mungu linasema, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Neno la Mungu linatuambia kwamba damu ya Yesu ni damu ya agano. Na kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya agano, kazi yake ni kututoa kwenye vifungo vya kiroho vinavyotokana na maagano ya damu yanayotufuatilia. Kwa hiyo kama tunataka kuvunja maagano ya damu, kama tunataka kujitoa kwenye maagano ya damu yanayotufuatilia na kututesa, silaha tuliyopewa ni damu ya Yesu. Na katika maombi ya leo tutatumia damu ya Yesu kama silaha, na Yesu anaenda kutushindia. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba ufunike macho yako, halafu anza kutafakari. Ni tatizo gani kwako limekuwa la muda mrefu? Ni eneo gani ambalo shetani anakutesa kwa muda mrefu? Na inawezekana umejaribu kuomba mara kadhaa na unapata nafuu ya muda mfupi, lakini tatizo haliishi, bado linakutesa. Inawezekana baada ya kusikiliza mafundisho haya umegundua kwamba kuna agano la damu unatakiwa kulivunja. Inawezekana umegundua kuna agano la urithi linafuatilia damu yako na kukufanya uwe mfungwa wa vifungo vya kiroho vya muda mrefu. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa ili Mungu aingilie kati maisha yako na akufungue. Unachohitaji ni kuwa muwazi mbele za Bwana ili akusaidie. Unachohitaji ni kuomba kwa imani na kuomba kwa kumaanisha. Kwa hiyo kama upo tayari, omba pamoja na mimi maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa toba. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizokutendea. Ninaomba unisamee makosa yangu yote niliyofanya. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe kwa matendo yangu yaliyompa shetani nafasi ya kunifuatilia. Ninaomba unisamehe kwa madhaifu yangu yaliyompa shetani nafasi ya kunifuatilia. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami nawasamehe watu wote walionikosea. Ninawasamehe na kuwaachilia ndani ya moyo wangu. Ninawasamehe na kuwaachilia kwenye mawazo yangu. Ninawasamehe Bwana. Ninawasamehe Bwana. Ninaomba unipe neema ya kusahau makosa yao na kusonga mbele.
Ninaomba unipe nguvu ya kusahau maovu yao na kusonga mbele. Maana wewe Yesu ndiyo tumaini langu na msaada wangu. Ninakutazama wewe kwa sababu wewe ndiyo ushindi wangu. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa matendo yote yaliyofanyika kinyume na neno lako. Ninaomba toba kwa maovu yote yaliyotuingiza kwenye maagano ya kiroho. Ninaomba toba kwa dhambi zote zilizotuingiza kwenye vifungo vya maagano. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwa vitendo vya siri vilivyofanywa na wazee kwenye familia yangu na vikatumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ibada zote za siri zilizotumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Ninaomba toba Bwana. Ninaomba toba Bwana. Ninaomba rehema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatubu kwa mapatano ya siri yaliyofanywa na wazazi wangu na yakatumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Ninatubu kwa mapatano ya siri yaliyofanywa na ndugu zangu na yakatumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Ninatubu kwa maamuzi ya siri yaliyofanywa na wazazi wangu na yakatumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Ninatubu kwa maamuzi ya siri yaliyofanywa na ndugu zangu na yakatumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Ninatubu kwa maamuzi ya siri yaliyofanywa na wazee wa familia yangu na yakatumika kunifunga kwenye maagano ya damu. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Yesu, ninaomba uingilie kati maisha yangu na uniokoe. Natumia damu yako kama funguo kufungua maisha yangu. Natumia damu yako kujitoa kwenye maagano ya damu yanayonifuatilia. Natumia damu yako kujitoa kwenye vifungo vya maagano vinavyowinda damu yangu. Napeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wangu wa roho. Nabatilisha maagano ya damu yaliyofungwa kwa kutumia jina langu. Nabatilisha maagano ya damu yaliyofungwa kwa kutumia nafsi yangu. Nabatilisha kwa damu ya Yesu. Nabatilisha kwa damu ya Yesu. Nabatilisha kwa damu ya Yesu. Nafuta uhalali wa kisheria unaompa shetani haki ya kufuatilia damu yangu. Nafuta uhalali wa kisheria unaompa shetani nguvu ya kunitesa. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta viapo vya kiroho vilivyotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu. Nafuta viapo vya kiroho vilivyotamkwa na wazazi wangu kwa niaba yangu. Nafuta viapo vya kiroho vilivyotamkwa na wazee wa ukoo kwa niaba yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta masharti ya kiroho yaliyotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu. Nafuta sheria za kiroho zilizotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta milango ya udhaifu iliyotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta milango ya dhambi iliyotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta milango ya ndoto iliyotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu.
Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta milango ya kurithi iliyotumika kuniingiza kwenye maagano ya damu. Naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Nakataa kurithi maagano ya damu kwenye ukoo wangu. Nakataa kurithi maagano ya damu kwenye familia yangu. Nakataa kurithi maagano ya damu kwa ndugu zangu. Nakataa kwa jina la Yesu. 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 Mimi si mrithi wa maagano ya familia yangu. Mimi si mrithi wa maagano ya ukoo wangu. Mimi ni mrithi pamoja na Yesu. Nimerithi uzima pamoja na Yesu. Nimerithi ushindi pamoja na Yesu. Shetani, huna mamlaka ya kunifuatilia. Shetani, huna uhalali wa kunifuatilia. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka, achia nafsi yangu. Nafuta madai ya kiagano yanayofuatilia damu yangu. Nafuta madai ya nafsi yanayofuatilia damu yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafuta madai ya kiagano yanayofuatilia amani yangu. Nafuta madai ya kiagano yanayofuatilia uzao wangu. Nafuta madai ya kiagano yanayofuatilia maisha yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, ninaamuru jina langu lisitajwe kwenye maagano ya familia. Ninaamuru jina langu lisitajwe kwenye maagano ya ukoo. Nafuta jina langu kwenye madhabahu za familia. Nafuta jina langu kwenye madhabahu za ukoo. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta maelekezo ya kiroho yanayowinda damu yangu. Nafuta maelekezo ya kiagano yanayowinda maisha yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. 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 Najitenga na maagano ya damu yanayonifuatilia kupitia jina la baba yangu mzazi. Najitenga na maagano ya damu yanayonifuatilia kupitia jina la mama yangu mzazi. Najitenga kwa damu ya Yesu. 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 Navunja muunganiko wa kiroho unaoniunganisha na maagano ya damu ya familia. Navunja muunganiko wa kiroho unaoniunganisha na maagano ya damu ya ukoo. Navunja na kuukataa. Navunja na kuukataa. Navunja na kuukataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Najitoa kwenye maagano ya damu yanayonifuatilia kutoka kwenye ardhi ya familia. Najitoa kwenye maagano ya damu yanayonifuatilia kutoka kwenye ardhi ya ukoo. Najitoa kwenye maagano ya damu yanayonifuatilia kutoka kwenye ardhi ya wazazi wangu. Najitoa kwa damu ya Yesu. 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 Nashinda sauti za damu zinazotoka kwenye ardhi ya familia yangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nashinda sauti za damu zinazotoka kwenye ardhi ya ukoo wangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu.
Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nashinda sauti za damu zinazotoka kwenye ardhi ya wazazi wangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nazimisha sauti za damu ya wanyama zinazodai maisha yangu kwenye ardhi. Nazimisha sauti za damu ya kafara zinazodai nafsi yangu kwenye ardhi. Nazimisha sauti za damu ya wanyama zinazodai uzima wangu kwenye ardhi. Ninaamuru zinyamaze kwa jina la Yesu. Ninaamuru zinyamaze kwa jina la Yesu. Ninaamuru zinyamaze kwa jina la Yesu. Maana damu ya Yesu imenilipia madeni yote. Damu ya Yesu imenifutia madai yote. Roho za mizimu hamna mamlaka kwenye maisha yangu. Roho za mizimu hamna uhalali kwenye maisha yangu. Na wakataa kwa jina la Yesu. Na wakataa kwa damu ya Yesu. Na wakataa kwa jina la Yesu. Na wakataa kwa damu ya Yesu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka, achia uzima wangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia uzima wangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navunja agano la urithi linalofuatilia maisha yangu. Navunja agano la urithi linalotesa maisha yangu. Navunja kwa damu ya Yesu. Navunja kwa damu ya Yesu. Navunja kwa damu ya Yesu. Navunja, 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 navunja kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote. Navunja maagano ya damu yanayotoka kwenye nyumba ya baba yangu. Navunja maagano ya damu yanayotoka kwenye nyumba ya mama yangu. Nayavunja kwa damu ya Yesu. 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 Nafanya vita ya damu katika ulimwengu wangu wa roho. Natumia damu ya Yesu kama silaha ya vita yangu. Nami nashinda damu zote za agano zinazodai kisasi kwenye maisha yangu. Nashinda damu za kafara zinazodai kisasi kwenye maisha yangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. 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 Nashinda damu za kafara zinazodai anguko langu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. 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 Mimi sitaanguka kwa jina la Yesu. Sitaanguka kwa jina la Yesu. Sitaanguka kwa jina la Yesu. Nashinda damu za kafara zinazodai niaibike. Nazishinda kwa damu ya Yesu. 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 Mimi sitaaibika kwa jina la Yesu. Sitaaibika kwa jina la Yesu. Nashinda damu za kafara zinazodai kifo changu. Nashinda damu za kafara zinazodai kifo changu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. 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 Mimi sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika maisha yangu. Napiga nguvu za giza zilizotumwa kunitesa kimaisha. Napiga nguvu za giza zilizotumwa kunifunga kwenye maisha. Nazipiga, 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 nazipiga kwa jina la Yesu. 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 Wajumbe wa shetani waliotumwa kunirudisha kwenye maagano, na wapiga na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Na wapiga Na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nawapiga na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nawapiga na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nawapiga na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Napiga mawakala wa maagano ya familia waliotumwa kunitesa. Nawapiga kwa jina la Yesu. Nawapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nawapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Navunja na kuharibu nguvu zao. Napiga na kuharibu silaha zao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napiga roho za mizimu zinazofanya malipizi kwenye maisha yangu. Napiga roho za mizimu zinazofanya malipizi kwenye maisha yangu. Nazipiga na kuzishinda kwa damu ya Yesu. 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 Nawatangazia sitarudi nyuma tena. Sitarudi nyuma tena. Sitarudi nyuma tena. Toka achia maisha yangu. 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 Nashinda vita ya kiroho inayonifuatilia kupitia damu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Nashinda vita ya magonjwa inayonifuatilia kupitia damu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa ya kurithi, toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Matatizo ya kurithi, toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. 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 Nakata vifungo vya agano la damu vinavyonifuatilia kuniangusha. Na vikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na vikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Navunja na kuharibu misingi ya matatizo sugu. Navunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu. Nakata roho zote za mafuatilizi. Nakata roho zote za mafuatilizi. Nakata roho zote za mauti. Nakata roho zote za mauti. Nakata roho zote za umasikini. Nakata roho zote za umasikini. Nakata roho zote za magonjwa. Nakata roho zote za magonjwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vita ya kiagano inayowinda maisha yangu, toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo na majini ya kiagano, toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia maisha yangu. Toka achia nafsi yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia nafsi yangu. Navunja roho ya uharibifu inayofuatilia damu yangu. Navunja na kuisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja na kuisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu. Navunja kwa jina la Yesu. Hakuna uharibifu utakaonipata. Hakuna uharibifu utakaonipata. Hakuna uharibifu utakaonipata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Napiga na kuangamiza roho za visasi zinazotoka kwenye madhabahu ya familia.
Napiga na kuangamiza roho za visasi zinazotoka kwenye madhabahu ya ukoo. Napiga na kuangamiza roho za visasi zinazotoka kwenye mizimu ya familia. Nawapiga na kuangamiza kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuangamiza kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuangamiza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naunganisha urithi wa maisha yangu na damu ya Yesu. Naunganisha uzima wa afya yangu na damu ya Yesu. Na kunywa damu ya Yesu. Na kunywa damu ya Yesu. Najiunganisha na agano la damu ya Yesu. Najiunganisha na uzima wa damu ya Yesu. Najiunganisha na ushindi wa damu ya Yesu. Najiunganisha na uzima wa milele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 27. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu. Ninakukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani yasinishinde, wala majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.